Chap kwa haraka kama ulivyozambwa na Chap TV Online, tuko na wewe kidizeni kama hii hapa mtaani kwako. Leo tumekuja kutembea, tumekuja kuzungumza na wadau ambao wanaojua mziki vizuri, na wao kama wao watazungumza mengi sana kuhusiana na mziki wa nyumbani, home sweet home, nyumbani Zanzibar. Mama ni Super Purple Lalila, niko na Chap TV Online bwana, usisahau kusubscribe, like, share pia comment katika YouTube channel yako Chap TV Online, kwa sababu tuko na wewe, kwa sababu sisi ya kukupa flavor, kukupa radha na kukupa kile ambacho unachokihitaji kutoka nyumbani Zanzibar. Mimi naitwa Smart Purple Lalila, kama huja ni watch vizuri mwanangu, kikubwa zaidi wenzetu mtaani kwako tuweze kujua mengi sana kuhusiana na mambo ya music nyumbani Zanzibar. Karibu bwana mtaani kwako, design kama hii hapa. Yes, nimekuja kitaa kutembea na zani tunaona na mambo mengi sana. Kikubwa zaidi twende mtaani, tunazunguka na mitaa tofauti tofauti, mradi kuweza kujua mengi sana. Twenzetu mwanangu wa faida chill kinoma, na nabidi mimi niweze kuangalia mazingira. Unaona kama kuna washikaji kule, tuweze tukadili nao vizuri, tuweze kuuliza maswali mawili matatu, kutaka kujua mengi sana kutoka kwao, nini kipo na nini ambacho kinachokuwa kinaendelea mtaani kwetu, au vipi? Inakuwaje bosi? Kama kaa wazee wa kitaa ndio tumekutana nao kama hivi, wacha tuishi nao kitakatifu stari kama. Niambie mwanangu, mambo vipi? Wa vipi dogo? Kama kaa mishe vipi? Inakuwaje mwana? Bwana bosi vipi? Bwana, tumeamua leo kutembea mtaani kwako, tuna mengi ambayo tupo najaribu kuuliza. Lakini nianze kwa jina, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Mabruki Hamisi Abedi. Ni mwanaharakati.
Ah, mwanaharakati.
Yeah.
Ah, wewe ni miongoni mwa mtu ambaye unaimba pia au?
Ah, mimi
Ila wewe unakubali mziki pia?
Nakubali mziki.
Unakubali hip hop au nyimbo zetu za kawaida tu hizi?
Yaani sana nakuwa na hip hop ndo nzuri kwa sababu nakuwa naelimisha jamii.
Okay, hip hop inaelimisha jamii. Labda mtaani kwako labda kuna watu wanaofanya hip hop ambao unawakubali, au wewe kutoka nyumbani Zanzibar kuna wasanii gani ambao unakubali wa hip hop? Kwanza tuanze na nyumbani.
Kwa hapa nyumbani sio? Yaani hapa kimtaa sio?
Yeah, kimtaani chenu hapo.
Hapa kimtaa kuna dogo anaitwa Shine Boy.
Shine Boy.
Shine Boy.
Shine Boy yupo au hayupo kwa sasa?
Kuwepo lakini sasa hivi si hata yuko wapi. Oya Shine Boy yuko wapi? Oya we, Shine Boy yuko wapi Shine Boy?
Okay, Shine Shine Boy hayupo.
Yupo eh.
Lakini
Ile bado ile a ground kidogo hajakuwa ile kimziki, lakini anataka kwa mwanamuziki yani.
Okay, wacha mimi nikae hapa ili mradi tupige story vizuri, wana wazidi kuona nini ambacho kinakuwa kinaendelea mtaani. Lakini mengi hapo, lakini tutataka kujua Zanzibar kama Zanzibar, wasanii wangapi ambao wanawakubali wanafanya hip hop pia na wanafanya muziki tofauti tofauti kwa design kama hiyo?
Sana nakuwa namkubali Rico Single.
Rico Single ndo unamkubali sana.
Sana namkubali kwa sababu jamaa yule anaweza kwamba kupiga hip hop anaweza.
Kwa nini Rico Single na sio wasanii wengine?
Anawa?
Kwa nini Rico Single anafanya vizuri kuliko wasanii wengine?
Wapo baadhi wengine lakini bado sijatambua majina yao, lakini wapo nakubali fresh.
Ushawahi kuonana na Rico Single labda ukamwelezea habari hii kwamba bwana mimi nakukubali sana, au nataka ufikishe ujumbe kwa upande wake, labda na ngoma ngapi za kwake ambazo unazozijua?
Za kwamba nyimbo zake sio?
Yeah, Rico Single.
Yaani nyimbo zake nyingi nakuwa nazipenda yani. Kwa sababu nyingine nakuwa sizitambui majina yake, lakini nyingi nakuwa nazipenda.
Ah, okay. Ni jambo zuri sana kwa msanii wa Zanzibar pia kupendwa na watu wake au watu wa nyumbani kama nyumbani. Ni jambo zuri na sisi tunakuwa tunalipenda. Unawaambia nini wasanii ambao wengine au wasiofahamika au wasanii wengine ambao wanafanya vizuri katika game ya muziki pia?
Okay, kwa sababu kuna hapa kwetu kuna wasanii wakitoka baadaye wanakuwa wanapotea. Ushanifahamu eh? Kwa sababu msanii wangu wa mwanzo kwa nakubali ni nani ule huyo Berry Black.
Berry Black, yeah.
Berry Black. Kwa sababu Berry Black alipokuwa katoka mimi mwenyewe nilikuwa namkubali kishenzi yani. Alafu mwisho wa siku kapotea. Kwa hiyo najikuta kwamba wale wasanii wa Zanzibar yani tunaiga kuna vitu tunaviga alafu baadaye kwamba tunakuwa tunapotea. Ushanifahamu? Tukishapata maendeleo kidogo tu basi tunaiga kwa wenzetu. Kwa hiyo nenda kwa ile nenda kwa haitakiwi kwa kitu kama kile pale. Alafu wasanii wachanga kwamba wakienda kwamba wale wasanii wakubwa ili wakubali ili wasanii wachanga ili wapate kutoka yani. Wasiseme wasikae kimaslahi zaidi yani.
Okay, ni jambo zuri sana. Na ni kwa nini wasanii wengi unahisi wanakuwa wanatoka wanafanya vizuri kwenye game halafu wanapotea katika game? Unahisi ni nini shida?
Na sio naona kama pale wanapotaka kufika ndo washafika yani. Kumbe bado.
Okay.
Ushanifahamu.
Nadhani Zanzibar kuna wasanii wa kike, kuna kama kina Baby J. Hujatamani labda kusikia siku moja anarudi kwenye game au unafanya mziki mzuri?
Mwanangu mimi, yani katika wasanii hao walikuwa wamepanda chati, basi na Baby J kuna nyimbo zake nilikuwa nazikubali sana. Baby J, Berry Black, ushanifahamu eh? Au kina nani wengi nakubali, kina Sultani, yani Sultani katika mapenzi basi ndio nilikuwa namkubali sana Sultani, kwa sababu Sultani akiwa akiimba naimba kweli kweli.
Sultan Kingi. Eh bwana. Sasa unazungumza nao vipi moja kwa moja kupitia Chap TV Online? Nini wafanye au kipi kifanyike ili mradi tuweze kurudi tuona tena katika game ya mziki?
Mimi naweza kuambia bana warudi kwenye game.
Au vipi?
Ili tupate kikili mziki mzuri, kwa sababu mpaka sasa hivi kwetu Zanzibar bana mziki mzuri, wao ndio walikuwa wanaleta mziki mzuri ili apate kuwanyanyua na wale wa chipkizi ili waje juu.
Eh bwana, shukrani sana ndugu yangu kupiga story na wewe.
Naam, hamna noma.
Bwana, mimi nafurahi sana. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Mabruki Hamisi Abedi au unaweza kuniita mwanaharakati.
Mwanaharakati.
Yeah.
Bwana, nashukuru sana ndugu yangu kupiga story na wewe.
Hamna noma.
Bwana, shukrani sana. Oya wanangu, hii kama kawa tuko napiga story na mwana, tunarudi zetu kitaa. Bwana, ni kitaani kwako. Sisi tunakuwa na deal na wewe, tunazungumza na wewe kupitia Chap TV Online. Jambo kubwa zaidi, mimi nakuwa na deal na wewe, mradi tuzungumze. Home City Home, nyumbani Zanzibar. Baba baba zo mwingine Baba Prince Evans, Baba Popo Lalila, niko nawe katika Chap TV. Twenzetu tukazidi kutana na wengi zaidi, tupige nao story. Iko hivi.